Hii ni kliniki ya afya ya mapenzi na Dr. Paul Mwaipopo. Siku hii ya leo nakuletea mada inayosema shika uke kumfikisha kileleni. Shika uke umfikishe kileleni. Nimekuletea mada hii baada ya malalamiko mengi kidogo kutoka kwa wanawake mbalimbali ambao wako ndani ya ndoa na mara nyingi hawafiki kileleni. Wiki hii nimekuwa na kipindi Radio Free Africa Jumatatu na Jumatano, na nimekutana na maswali mengi kutoka kwa wanawake, na moja kati ya swali ambalo nimekutana nalo linashangaza kidogo na ningependa nilisome kwa sababu nimelirekodi, liko kwenye simu yangu kama ilivyokuwa limekuja baada ya kipindi cha Jumatano. Naomba nilisome kama lilivyo. Okay, anasema Dokta, habari za kazi, naitwa Aisha, nipo Nzega mkoani Tabora. Nampenda sana mume wangu na ananipa kila kitu ninachohitaji, mambo ambayo nina ya muhimu kwa maisha yangu, lakini ameshindwa kuninyonya uume wangu mpaka nimeanza kuchepuka. Nimekutana na mwanaume ambaye ananinyonya uke wangu mpaka mwili nasisimka, lakini nikimwambia mume wangu anifanyie hivyo anakataa. Dokta, naomba msaada wako, nifanyeje? Ukweli ni kwamba wanawake wengi wanapenda wanyonywe uke wao, na tafiti zinaonyesha wazi kwamba wanaume wanapenda sana kunyonywa uume kuliko wao wanavyopenda kunyonya uke, jambo ambalo linawaboa sana kiasi ambacho wanawake ambao wanahisi wanajua kunyonya uume hawajui, na wanafanya kwa muda mfupi na wanafanya kwa shingo upande, jambo ambalo linasababisha wanaume wasipate utamu wa kutosha. Na mwanaume huyu anasema kwamba na mwanamke huyu anasema kwamba namfanyia kila kitu, namnyonya, namfanyia kila kitu, lakini bado ananisaliti. Unaona? Lakini kumbe hajui utaalamu wa kunyonya uume na yenyewe vile kuna utaalamu wake, au anafanya kwa shingo upande. Sasa ningependa kuambia ndugu mwanaume mwenzangu unayenisikiliza siku hii ya leo, na kama una mwanamke, ni mwanamke unaangalia video hii, itakusaidia kumwelimisha mwanaume husika kama huyu dada alivyokuwa anahitaji elimu. Ni kwamba wanawake wana maumbile ya kike ambayo yana upana mkubwa sana, na ule upana walionao wa maumbile yanayozunguka uke wao yana miisho mingi ya mishipa ya fahamu. Kwa mfano, kisimi peke yake kimeonekana kuwa na miisho ya mishipa fahamu 8,000. Sawa, 8,000. Hebu chukua punje za mchele 8,000 zipange, uangalie zitachukua eneo gani kwenye sakafu au kwenye meza. Unaweza unaona, chukua punje za mchele tu zipange kwenye 8,000, zipange. Sasa zinachukua eneo kubwa sana, lakini kakisimi ni kadogo tu kama harage. Sawa, kama kaharage, kale kaharage, sawa. Kana miisho ya mishipa fahamu 8,000. Unaweza kuona jinsi gani uke wa mwanamke una miisho mingi ya mishipa fahamu, na unaweza ukamfikisha mwanamke kileleni kwa kuchezea uke peke yake. Lakini ningependa kutoa tahadhari katika baada ya kutoa statement hiyo, ni kwamba wanawake wanatofautiana. Kwa hiyo basi ni jambo la hatari sana kwa mwanaume kutumia uzoefu wake kwa kila mwanamke, sababu wanawake wanatofautiana. Kwa hiyo usije ukalinganisha mke uliye naye sasa hivi na mpenzi wako wa zamani. Kama mpenzi wako wa zamani alikuwa anatosheka kuchezewa kisimu peke yake, usifikirie hiyo inatosha. Kuna maeneo mengine yanaitwa labia minora, labia majora katika uke. Kuna eneo la ndani ambalo liko nchi mbili linaitwa G-spot. Sawa, kuna mlango, mdomo wa mfuko wa uzazi uko ndani, cervix. Kwa lazima ufahamu kwamba mwanamke eneo lile la uke wake ni eneo very sensitive, ni la muhimu sana. Hebu fikiria wanawake wasagaji wanafanyaje mpaka wanafikia hatua hawataki kufanya mapenzi na mwanaume. Hebu fikiria mwanamke msagaji, yani mwanamke anamchukia, mwanaume anamchukia kabisa. Alikuja ofisini kwangu dada mmoja ambaye ni msagaji, anasema nilizaa kwa bahati mbaya, nilikuwa sitaki hata kuzaa. Huyu ni msagaji, anaongea kitu kama hicho. Sasa ni hivi, kuna wanawake ambao walikuwa wanafanya usagaji wakiwa chuoni, wameolewa, hawafiki kileleni. Hasa hata kuambia kwamba chuoni nilikuwa nasagwa. Hawezi kuambia kwamba alikuwa anasagwa. Sasa mwanaume anaposhindwa kumfikisha mwanamke kileleni, anajiona ameshindwa. Na wanaume wengi wameshindwa, lakini sasa wanaona wanawake hawa kama mzigo mzito, haufai kuendelea kubebwa, wanachepuka.
Ukichepuka utasifiwa hata kama hustahili sifa. Sasa hiyo ni hali ambayo unapaswa uitambue. Kuna jambo la msingi, ndugu mtazamaji, uweze kufahamu kwamba kuna mambo ambayo unaweza ukayafanya kwenye uke mpaka mwanamke akafurahia kufanya mapenzi na wewe. Naomba nianze. Huo ulikuwa ni utangulizi, nimetumia dakika 5, sawa? Hivi. La kwanza, kama nilivyozungumza, kuna miisho mingi ameshafahamu pale. Ili ule uke uweze kupokea hisia, sawa? Ili uke uweze kupokea hisia, lazima mwili wote uwe relaxed. Sasa kama umemtibua kwenye akili hapa mwanamke, huku chini hakuwezi kukarelax, hakuwezi kukalegea, hakuwezi kutoa maji yale ya kulainisha viungo vile. Kwa hiyo la kwanza lazima uangalie jinsi gani unamhandle mwanamke in general katika maeneo mengine ya kimahusiano. Kwa sababu gani? Usipofanya hivyo akili yake itafunga hisia, itashindwa kutoa amri ili kule hisia ziweze kutoka kwa wingi. Hilo la eneo la kwanza. La pili, usianzie kwenye uke, anzia maeneo tofauti na uke katika kumlainisha. Sawa, nazungumza kitu ambacho nakifanya, sizungumzia hadithi za paka na panya. Kwa hiyo naomba unisikilize, sawa? Kwa hiyo wakati kwa mfano unataka kufanya mapenzi yale ya haraka haraka, sio kwa maandalizi ya muda mrefu, naomba unisikilize, sawa? Itakusaidia sana. Unataka yale mapenzi, una hamu ya tendo la ndoa, unataka kufanya mapenzi lakini hutaki kuchukua muda mrefu. Hilo la kwanza, sawa? Kwanza anza kuchezea makalio yake na maeneo yanayozunguka kiuno. Sawa, utafinya finya kwenye makalio. Kama hujui jinsi ya kuyafinya finya makalio, na majarida na video clips, gharama yake shilingi 10,000. Nitakusomea orodha ya majarida mwishoni wa mada hii. Nitakusomea orodha ya majarida na mambo kama 10 hivi ambayo unayahitaji katika mahusiano yako kimapenzi. Kwa hiyo lazima ufahamu jinsi gani ya kuchezea maeneo yanayozunguka uke, eneo lile lenye mavuzi kuja juu kwenye kinena mpaka kukaribia kwenye kitovu, huku yanahitaji kwanza kutibuliwa, yaani kuzitibua hisia kwenye maeneo hayo, alafu kuzielekeza kwenye uke. Unajua nini? Unapotibua hisia kwenye maeneo mengine ya mwili alafu ukamalizia kwenye eneo lingine, zile hisia zote kama zinajikusanya zinakuja pale. Kwa hiyo mwanamke atapizi kwa mshindo mkubwa sana mpaka miguu inatetemeka, miguu yangu, miguu yangu. Hiyo hali inawezekana kabisa. Tunaposikiliza, sawa? Hilo jambo la msingi. Kwa hiyo anzia mbali. Alafu la pili, kuna wanaume kama nilivyozungumza wanategemea uzoefu, mwanamke fulani alimfanyia hivi na huyu naye amfanyia hivyo hivyo, sivyo? Kuna wanawake wengine wanataka uanzie kwenye maeneo ya nje ya uke, yale masikio yake, labia majora kwa Kiingereza, kwa kitaalamu wanaita. Sasa yale masikio yake ya uke unaanza kwa kuyapangusa pangusa juu juu, ikiwezekana unaweza ukayabusu. Nimezungumza hapa kushika uke hadi kufikisha kilele, sijazungumzia kulamba. Kama wewe una allergy ya kulamba uke au ya kunyonya uke, sizungumzii hilo leo, sawa? Sizungumzii hilo. Kwa hiyo unaweza kuanza kugusagusa, kupangusa pangusa maeneo yale ya juu, unapangusa pangusa taratibu kwa spidi kidogo, huku labda umeshika matiti au huku unampasa mkono mmoja unafanya hiki, mwingine unafanya hiki. Hiyo inaitwa double impact, double stimulation, sawa? Kwa hiyo unagusa huku wakati unapapasa maeneo mengine vile. Kwa hiyo mkono mmoja unafanya kazi kimoja, wakati mwingine inazikusanya, inaziita hisia zije huku. Kwa hiyo mkono mwingine unasugua sugua kwenye mabega au kwenye matiti au nini, yaani inaziita hisia ziteremke kutoka kwenye mabega, kutoka kwenye matiti, kutoka kwenye kitovu zije huku. Sawa. Kwa hiyo ni jambo la msingi ulizingatie hilo. Kwa sababu ukitaka umpizishe mpaka mwanamke akukumbuke, asahau wanaume wote alishakutana nao, lazima ufanye kazi. Na mikono yako hii ni sehemu ya kazi. Kwenye Biblia inasema kwamba Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Asikia, Biblia inasema kwamba Mungu aibariki kazi ya mikono yako. Kwa hiyo lazima mikono yako ifanye kazi. Sasa kama mikono yako haifanyi kazi, itabarikije? Mungu atabarikije kazi zako katika ndoa yako? Kazi lazima mikono ifanye kazi. Sawa, hilo ni jambo la msingi sana ulikumbuke. Kwa hiyo anza kupapasa papasa juu juu tu, usikandamize sana, utamuumiza. Sawa, usifanye kama unakanda chapati. Sio hivyo. Taratibu. Alafu sasa ukishafanya hivyo, sawa, pangusa pangusa, unakuja kwenye eneo lile la mpasuko. Ingiza hiki kidole kimoja, sawa, ingiza, pitisha pitisha pale juu na kwenda chini, pitisha juu na kwenda chini, eneo lile la mpasuko taratibu, usiwe na haraka. Utaanza kumsikia tu mwanamke anaanza kuimbia ndani ya moyo. Taratibu, anza, usiwe na haraka, anza taratibu. Baada ya kufanya hicho sasa, Baada ya kufanya hilo, hiyo ni hatua ya muhimu sana vile vile, sawa. Baada ya kufanya hivyo, unarudia tena, sawa, hiyo inaitwa teasing. Umefanya hivyo, unarudia tena kwenye kupangusa pangusa. Unarudia tena, unaweza kuchora mistari katikati, yani kati ya paja na uke kuna bonde, kwenye lile bonde kati ya paja, anza pale kubonyeza bonyeza maeneo kama yale, unaziita hisia zije kwenye uke. Sawa, bonyeza bonyeza pale, penyeza penyeza pale kidole, telezesha kidole namna hii, sawa, kwenye lile bonde kati ya uke na mapaja pale yanaposhikana pale, sawa. Anza bonyeza bonyeza maeneo hayo, alafu rudia juu ya eneo lile la mavuzi, bonyeza bonyeza pale pale ndani kuna G spot. G spot iko ndani ya eneo yale. Kwanza anza kubonyeza bonyeza hilo. Wakati nafanya tafiti ya mada hii, sawa, nimekutana na mtu mmoja ambaye ni shoga. Anasema hata mwanaume akibonyezwa kwenye maeneo hayo kuna hisia zinatoka. Sawa, shoga wale wanafanya mapenzi wanaume kwa wanaume, sawa. Kwa hiyo eneo hilo vile vile lishughulikie. Sasa tunakuja kwenye kitu kinaitwa fingering, kutumia vidole vyako. Sasa kuna tofauti, kuna wanawake wengine uke wao ni mwembamba, ukiingiza vidole viwili ataumia. Sawa, kwa hiyo ingiza kidole kimoja, sawa, ingiza kidole kimoja, sawa. Ukishaingiza, kabla hujafanya kitu chochote, anza kuzungusha zungusha, sawa, kwenye zile kuta za uke, zungusha kidogo kidogo, taratibu, usiwe na haraka tafadhali, usiingize sawa, usiingize sana ndani, juu juu. Ukishaingia kidogo, kidole kile kimoja, zungusha zungusha, unaandaa mazingira ya kuingiza kidole cha pili ambacho itaita raha zaidi. Kwa hiyo zungusha zungusha, huko mkono mwingine unafanya nini? Mkono mwingine unagusa maeneo mengine tofauti, sawa. Sasa inawezekana, sawa, inawezekana kabisa ukajitahidi hata kwa kidole kimoja vile vile bado ukapata nafasi ya kidole kipindi ya kidole cha pili kupata shida kuingia. Isikusumbue akili. Kwa sababu huyu ana uke mpana, ana uke mwembamba. Mwenye uke mnene itakuwa ni rahisi, mwenye uke mpana itakuwa rahisi. Kwa ukishazungusha hivyo, ukiona huyu ni uke wake ni mpana kidogo, kidole cha pili kinaweza kiingia, basi ingiza kidole cha pili. Sasa iwe ni vidole viwili au ni kidole kimoja, cha msingi unapoingiza sio unaingiza kama vile umeingiza mbao alafu unafanya tu chiki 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 chiki. Sio hivyo. Sio unaingiza tu alafu unafanya hi hi. Wewe unaangalia picha zile za ngono hazitakusaidia. Wewe unaona anaingiza vidole, hujui anaingizaje. Kuna mahesabu yake. Ingiza, ukishaingiza kidole au kama ni kimoja, sawa, bonyeza eneo lile la juu, ndio eneo lenye G spot, Grafenberg spot. Ni eneo ambalo baada ya maandalizi yote ambayo nimetangulia kuambia litakuwa limevimba. Aidha unaweza kuona vitutatuta vidogo vidogo. Kwa hiyo anza kubonyeza lile eneo la juu ambalo juu yake pale kabisa kuna mavuzi. Sawa? Kwa hiyo aidha kama ni vidole viwili umefanikiwa kuingiza au ni kidole kimoja, anza kubonyeza eneo lile. Taratibu bonyeza bonyeza, utamsikia mwanamke anaanza kukimbia moyoni. Taratibu anza, usichoke. Sawa? Sawa. Sasa shida ni nini? Anaweza akapizi. Kuna wanawake wengine anaweza akapizi ukiendelea hivyo, na atapizi atatoa maji yanaweza kuruka ukitumia muda mrefu. Kwa hiyo ukitaka apizi atoe mpaka maji yanayoruka, ingiza hiki kidole alafu anza kufanya, unapoona anaanza kubadilika na kuanza kuimbia, ongezea spidi ya kubonyeza pale eneo lile la juu, ongezea spidi. Kuna video nimeiandaa jinsi ya kugusa eneo G-spot, utaona na maelekezo yake halisi. Utamwona mwanaume anaonyesha jinsi gani ya kuingia kwenye G-spot, ile eneo ambalo linafanya mwanamke apizi katika hali ambayo sio ya kawaida. Kwa hiyo zingatia kidole chako, usiingize tu hivi, ingiza alafu bonyeza eneo la juu. Naomba nikusomee tafiti zangu zilizofanya jinsi gani hii inasaidia mwanamke apizi kwa mshindo mkubwa. Sikiliza mwanamke huyu anasema hivi: I love it because my husband has a magical hands. It was never something I enjoyed with men I was before, but with my husband I enjoy it like nothing else. Anasema hivi, napenda sana kuingiziwa vidole kwenye uke. Mume wangu mikono yake kama vile ina uchawi wa aina fulani. Hicho kitu sikukipendelea kwa wanaume wengine waliotangulia mume wangu, lakini mume wangu anafanya, yani ninafurahia kuliko kitu kingine chochote kile. Mwanamke wa pili akasemaje? I love it and it is basically guaranteed orgasm for me. Anasema naipenda kwa sababu nina uhakika kwa njia hiyo nitafika kileleni kwa mshindo mkubwa. Mwingine anasemaje? I love to have the space between my labia stroked when I'm wet. I enjoy my husband at alternating between that and insertion of two fingers. When I am Well lubed, I enjoy the come hither pressing, rubbing around my G-spot. Anasemaje huyu dada? Anasema naipenda hiyo pale ambapo mume wangu anasugua sugua, ana stroke na kupiga piga maeneo yanayo yale kati ya mpasuko wa uke. Anasema anapenda hivi. Anasema napenda pale mume wangu anavyobadilisha badilisha, anakuja kwenye eneo hili, anakuja kwenye eneo hili, alafu anaingiza vidole pale ambapo nimekuwa nimeloana kabisa. Sawa? Anasema na enjoy pale mwanamume anafanya, anasema I enjoy the come hither pressing. Come hither ndio hii. Yaani unabonyeza kuelekea kule juu, kama unamwambia mtu njoo, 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 njoo. Unabonyeza, unaingiza kwenye uke, alafu unabonyeza hii kile ambacho nimekizungumzia hapo mbeleni. Mwanamke mwingine akasemaje? Anasema a finger can be too nice. Anasema it can be too nice. Yaani sema ni inaweza kuwa ni nzuri kupita kiasi. Kwa ni mambo ambayo unapaswa kuyafanya ili mwanamke afurahie tendo la ndoa. Lakini lingine ambalo lipo, unaweza kuwa unafanya hayo yote. Sasa unataka wakati unafanya hivyo uume wako umeanza kulala. Imeshanitokea. Kwa hiyo unaweza kuwa unafanya hivyo, wakati unafanya hayo uume wako umeanza kulala. Sasa unaushika, wakati unafanya hayo unaushika uume wako, unaupiga piga hivi, unapata chaji, unainuka tena. Ukiinuka akishapizi au kama hajapizi, unamalizia wewe unampizisha kwa uume. Usiishie kwenye vidole. Sawa, usiishie kwenye vidole, uume wako na wenyewe una kazi. Sawa, usiishie kwenye vidole. Kwa hiyo wakati unafanya hayo yote unahakikisha kwamba kwenye akili yako uume lazima uwe umesimama, kwa sababu lazima nawe upizie mle ndani. Kwa hiyo lazima uzingatie hilo kwamba sifanyi hivi mpaka no, unaweza kufanya hivyo alafu unaingiza na uume wako. Utaona uke kwenye kwa maandalizi mazuri, utakubana vizuri kweli. Kwa sababu unakuwa umevimbishwa na yale madamu ambayo yameingia mle ndani, umevimba. Kwa hiyo na wewe utapizi kwa raha zaidi. Kwa hiyo na majarida mbalimbali ya kumwandaa mwanamke katika maeneo mbalimbali na kifurushi cha majarida na video clips ambazo zitakusaidia katika mahusiano yako, uwe mwanamke au uwe mwanaume. La kwanza ni jinsi ya kumbusu mpenzi wako. Unambusu vipi kuanzia kwenye kichwa mpaka kwenye vidole vya miguu? Kulainisha kiuno, wanawake wenye kiuno kizito. Kuna video maalum inayofundisha jinsi ya kulainisha kiuno. Kubana uke, kubana uume kwa kutumia uke. Kuchovya chovya, kuchezea korodani kwa mwanaume ni style inaitwa chovya chovya, sawa, inaitwa teabagging. Kumnogesha mwanaume kwa masaji, kumnogesha mwanamke kwa masaji, kumpizisha mwanaume kwa kelele. Njia mbadala ya kufanya mapenzi pale unapokuwa uko hedhi au unaumwa au ndo umejifungua, unapaswa kupumzika wiki 6 kabla ya kufanya mapenzi. Njia rahisi ya kufikisha mwanamke kileleni, hilo ni jarida. Alafu mke anayetumia vizuri mikono yake kumnogesha mumewe, jinsi gani ya kutumia mikono yako kumnogesha mwanaume kabla hajakuingilia, hiyo ni style nyingine. Jinsi ya kunyonya uume kiufundi, jinsi ya kunyonya uuke kiufundi, kitaalamu yani, sawa. Tendo la ndoa kwa mke na mke mnene, tendo la ndoa na mume mnene, mikao muhimu ya tendo la ndoa, sawa. Kumfanya mwanaume awe mpole kama bata. Jarida la maeneo 16 katika mwili wa mwanamke ambayo ana miisho mingi ya mishipa fahamu. Jarida la maeneo 12 katika mwili wa mwanaume ambayo ana miisho mingi ya mishipa fahamu, na mambo mengi mengine. Kwa hiyo kuna mambo zaidi ya karibia 10 ambayo unahitaji kwa gharama ya shilingi 10,000. Nitakutumia kwa njia ya Gmail. Wewe ambao unasema huna Gmail, naomba nikwambie Gmail unaipataje. Sawa? Gmail unaipata kwa njia hii. Sawa, ingia kwenye Play Store. Ukisha kuingia kwenye Play Store utakutana na kitu kinaitwa Google Play. Sawa? Unaona? Utakutana na kitu kama hichi Google Play. Hapa kwenye vidoti hivi vitatu ndio imejificha Gmail address. Bofya hapa. Ukibofya hapa itatokea Gmail address uliofungulia WhatsApp. Nitumie kwenye message kwenye namba ifuatayo 0754 03 99 94 0754 03 99 94. Nitakuandikia hapo chini. Kama hujajisajili ndio unaangalia video hii kwa mara ya kwanza, jisajili. Kuna kibox chekundu pale kimeandikwa subscribe. Bofya pale utapata maelekezo ili uweze kufahamu video nyingine naiweka lini na imeingia lini kwenye mtandao.
Lingine, kama unapata na video zaidi ya 500 kwenye channel hii, chukua jina ambalo linabeba channel hii, Paul Mwaipopo. Chukua jina hilo, liandike pale kwenye eneo la search engine, zitakuja mada zote ambazo nimezitoa kwenye channel hii, na Mungu akubariki. Hii ni kliniki ya afya ya mapenzi. Nikutakie maisha mema katika mahusiano yako ya mapenzi. Kwa heri.